Na sasa tuangalie japo kwa ufupi wagombea waliopitishwa na Tume Huru ya Uchaguzi kuwania kiti cha urais nchini Tanzania, kama anavyoeleza Bosha Nyanje.
Wagombea waliothibitishwa na tume kutoka Chama cha Mapinduzi, yani CCM, ambapo rais aliyeko madarakani Samia Suluhu Hassan amethibitishwa kugombea urais pamoja na aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Balozi Emmanuel Nchimbi kama mgombea mwenza. Chama cha Wananchi, yani CUF, kimemsimamisha Gombo Samandito Gombo akiwa na mgombea mwenza Husna Mohamed Abdallah, wakati NCCR Mageuzi ikiwakilishwa na Haji Ambali Hamisi pamoja na Dr. Evelyn Wilbard Munisi, huku chama cha Chauma kikiwakilishwa na Salum Mwalimu pamoja na Devota Minja. Upande wa chama cha UDP, mgombea urais ni Salum Hussein Rashid, mgombea mwenza ni Juma Hamis Faki, wakati chama cha TLP aliyethibitishwa ni Yusta Mbatina Lwamugira na Amana Suleiman Mzee. Chama cha DP amepitishwa Abduli Juma Mluya akiwa na Sadun Abraham Khatib, wakati chama cha Tadei kimemsimamisha George Busugu kuwania urais na Ali Makame Isa kama mgombea mwenza. Kwa upande mwingine, chama cha UMD tume imethibitisha Mwajuma Noti Mirambo akiwa pamoja na mgombea mwenza Mashavu Alawi Haji. UPDP amethibitishwa Twalib Ibrahim Kadege na Abraham Mohamed Hamisi. NRA ameteuliwa Hassan Almasi kuwania uraisi na Hamisi Ali Hassan mgombea mwenza, huku chama cha Makini kikiwa na mgombea wa urais Costa Kibonde na mgombea mwenza ni Aza Haji Suleiman. Chama cha NLD kitawania urais kupitia kwa Doyo Hassan Doyo pamoja na Chausiku Khatib Mohamed kama mgombea mwenza, wakati SAU kikimsimamisha Majalio Paulo Kyara kupeperusha bendera ya chama hicho na Satia Musa Bebwa, naye David Daudi Mwaijojele na mgombea mwenza Masud Ali Abdallah watapeperusha bendera ya CCK, huku chama cha AAFP kikiwa na Kunje Ngombare Mwiru kama mgombea wa urais pamoja na Chuno Abdallah Juma kama mgombea mwenza. Kwa mwaka huu idadi ya wagombea wa urais imeongezeka hadi 17 ikilinganishwa na wagombea 15 walioteuliwa na tume ya uchaguzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Hata hivyo, hakutarajiwi kuwa na ushindani mkubwa hasa kutokana na kutoshiriki kwa vyama viwili vikubwa vya upinzani, Chadema na ACT Wazalendo. Chadema haishiriki kabisa uchaguzi wa mwaka huu, wakati ACT chenyewe bado mgombea wake wa urais Luhaga Mpina akianguliwa na ambacho tayari kimefungua kesi mahakamani.
Naam, sasa kwa kuangazia taarifa hiyo ya Bosha Nyanje, Mahakama Kuu ya Tanzania hii leo imetoa muda wa siku 5 kwa serikali kujibu kesi ya ACT Wazalendo dhidi ya Tume ya Uchaguzi kuhusiana na ukiukwaji wa katiba, sheria na kanuni za uchaguzi wakati wa mchakato wa uteuzi wa wagombea wa kiti cha urais. Kesi hiyo imepewa kipaumbele kwa maombi ya dharura yaliyowasilishwa na ACT Wazalendo ikidai uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC uliminya ama uliondoa nafasi ya kugombea kiti cha urais Luhaga Mpina kwamba ni kinyume cha sheria na haki za kidemokrasia. Iwapo Mpina atashinda shauri hili, anaweza kurejeshwa rasmi kwenye kinyang'anyiro cha urais na hivyo kuongeza ushindani katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Sasa ili kufahamu zaidi, hapo awali nimezungumza na mwanasheria mkuu wa ACT Wazalendo Omar Shaban anayeanza kwa kuelezea mwenendo mzima wa kesi hiyo.
Leo kesi yetu ambayo chama pamoja na mgombea wetu wa urais Bwana Luhaga Joelson Mpina imeitwa kwa mara ya kwanza katika Mahakama Kuu Masjala Kuu Dodoma, lakini kesi hii imesikilizwa kwa njia ya mtandao, yani virtual, na kesi hii katika hatua ya leo, baada ya quorum kutimia mahakama na baada ya baadhi ya mambo kuibuka, mahakama ilitoa maelekezo ya msingi. Upande wa serikali, kwa maana mwanasheria mkuu wa serikali aliomba kupewa siku 14 ili aweze kujibu madai ambayo tumewasilisha mahakamani, lakini mahakama imekataa maombi hayo na ikaelekeza ofisi ya mwanasheria mkuu wamepewa siku 5 pekee wawe wamewasilisha majibu kujibu madai ya chama cha ACT Wazalendo na ndugu Luhaga Joelson Mpina. Kwa hiyo tarehe 3 wanatarajiwa wawe wamefaili majibu yao. Lakini la pili ni kuhusu msingi wa kesi yenyewe. Katika maombi yetu ambayo tuliomba, moja kati ya ombi tuliliomba ni mahakama ielekeze mchakato wa uteuzi usimame ili Shauri hili lisikilizwe na kutoa nafasi kwa Mheshimiwa Luhaga Mpina kuruhusiwa kupokelewa kwa fomu yake na tume ya uchaguzi ili aweze kupata haki kama haki ya wagombea wengine ya kupitia mchakato wa uteuzi na hatimaye kuteuliwa kugombea.
Sasa hebu tuambie, muda huu utawasaidia kwa namna yoyote ili kukamilisha taratibu zote na mgombea wenu akaendelea na hatua nyingine za uchaguzi kama kampeni na kadhalika?
Itasaidia kwa sababu kama nilivyosema, kampeni ndo zimeanza leo, tuna miezi miwili ya kampeni. Inawezekana tukachelewa kuanza kampeni labda siku wiki moja mbili, lakini kwa sababu mahakama imetuonyesha spirit ya kuliamua jambo hili haraka iwezekanavyo, basi tunaamini kwamba tutawahi mchakato wa kampeni haraka iwezekanavyo na hatutachelewa. Muhimu kwetu sisi kwa hatua ya kesi hii ni kwamba mgombea wetu apewe fursa ya kuwasilisha fomu zake tume, na kama kuna mtu yoyote anataka kumwekea pingamizi mgombea wetu afate mchakato unaoruhusiwa kikanuni. La hakuna, basi tume ituteue ili tupate haki yetu ya kumpigia kura yule ambaye tunamtaka.
Sasa mna matumaini kiasi gani kwamba hukumu ya mahakama itaangukia upande wenu na kwamba mtaendelea na uchaguzi kama ilivyopangwa?
Sisi tutajenga hoja zetu. Matumaini yetu yapo kwa hoja ambazo tumejiandaa nazo. Matumaini yetu yapo kwa namna ambavyo tumejiridhisha kwamba katiba ilivunjwa, tumejiridhisha sheria zimevunjwa, tume imekiuka katiba, tume imekiuka kwa kufata maelekezo ya idara ya serikali ambayo ni ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Tume imekiuka sheria ya uchaguzi kwa kumtaka mgombea asirudishe fomu wakati tume haina mamlaka yoyote ya kumtaka mgombea asirudishe fomu.
Utuambie sasa mtafanya kitu gani ikiwa mahakama itakubaliana na uamuzi wa tume na tayari wakati wa uchaguzi ndio huu?
Kwa sasa tusubiri mahakama na tutajua nini cha kufanya pale ambapo tutaona nini mahakama imeamua. Kwa sasa tunataka tu Watanzania wapenda haki na wanachama wetu wote wawe watulivu, huku tukitoa nafasi kwa mchakato huu wa kikatiba, wa kisheria na wa kimahakama uchukue nafasi yake. Hatua nyingine zozote tutakazochukua kama chama zitategemeana na zitabidi zisubiri kwanza mchakato wa kimahakama umalize.
Vuta ni kuvute hii imerudisha kwa namna yoyote ile nyuma morali ya viongozi na wanachama kwa ujumla ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi mkuu?
Kwa kweli spirit ya wanachama wetu, ari yetu haijashuka, kwa maana wanachama wa ACT Wazalendo na viongozi na wagombea wote, sisi ni chama pekee ambacho tumeamua kuingia kwenye uchaguzi mkuu kuikabili CCM na sio kuikimbia CCM kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tulipokuwa ni determined na tumekuwa na msemo wetu tukisema kwamba muhuni hasusiwi. Kwa hiyo hatutaki kumsusia muhuni kwenye uchaguzi. Kwa hiyo aluta continue, mapambano yanaendelea na hakuna kukata tamaa na tumejipanga. Kinachotuchelewesha tu ni kwamba ratiba yetu ya kampeni ambayo mwanzoni tulikusudia kuanza pale viwanja vya Furahisha, sasa inabidi tusianze kutokana na intervention hii, lakini bado tunaamini kwamba tukirudishwa na mahakama kuendelea kugombea, tutarudi na ari zaidi, kasi zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaing'oa CCM madarakani.
Mwanasheria mkuu wa ACT Wazalendo Omar Shaban katika mazungumzo na mwenzangu David Nkya.